Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala' wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ni yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa, siku kubwa kabisa kwa Waislamu. Ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba baba yetu Adam, na ndiyo siku ambayo alimuingiza janna, yani peponi, na ndiyo siku ambayo alimporomosha ardhini, na ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Hakuna siku yoyote inayowakiwa na jua katika siku ya Ijumaa isipokuwa viumbe wote huwa wanapata uoga, wakidhani kwamba ndio ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alisema kiyama kitasimama. Isipokuwa viumbe wa aina mbili hutokea wakaona ni kawaida, binadamu na majini. Ndio maana leo mwanadamu akitajiwa siku ya Ijumaa anaona kwamba ni siku ya kawaida tu, lakini siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina umaalumu wa kipekee. Lakini siku ya Ijumaa ndiyo siku kuu kwetu sisi. Siku moja Yahudi mmoja alimfuata Sayyidina Umar ibn al-Khattabi akamwambia, nyinyi Waislamu kwenye kitabu chenu kuna aya, lau mngelijua siku ambayo aya hiyo imeshuka mngefanya kuwa ni siku kuu. Mngejua tu kwamba aya hiyo imeshuka siku gani, hiyo siku ambayo aya imeshuka mngefanya kuwa ni siku kuu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamuuliza yule Yahudi, wewe unakusudia aya gani? Umar akamwambia, Yahudi akamwambia Umar, katika kitabu chenu Allah amekuambieni al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Nyinyi Mwenyezi Mungu amekuambieni leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Mngejua siku ambayo aya hii imeshuka mungeifanya kuwa ni sikukuu. Umar akamwambia, si tunajua aya hiyo ilishuka siku ya Aljumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika viwanja vya Arafa, na siku ya Ijumaa, siku ambayo aya hii imeshuka kwetu sisi ni sikukuu. Sasa wewe Muislamu ukiona kwamba siku hii ya Ijumaa ni siku ya kawaida, unashangaza sana. Lakini kama hayo hayatoshi, siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu ametupa zawadi. Kuna saa moja ambayo inaitwa saatul ijaba, saa ya kujibiwa dua. Muislamu akiipata hiyo saa, Mwenyezi Mungu hamrejeshi patupu, dua yake inakubaliwa. Wanawazuoni walipofuatilia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakagundua kwamba saa hiyo inapatikana baada salati al-asri wa qabla ghurubi shamsi, baada ya swala ya al-asri na kabla ya jua kuzama. Huu muda tulionao sisi tuko katika baada salati al-asri na jua halijazama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tutakapoifanya dua yetu iwe imegongana na saatul ijaba. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Ndugu zangu, tuko katika masiku matukufu ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfunguo tatu, na leo ni siku ya tano. Kufanya amali njema katika masiku haya kuna ubora mkubwa sana kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata hizi dua tunazoziomba ndani ya haya masiku kuna ubora mkubwa sana. Si ajabu kila mmoja Mwenyezi Mungu akamtua zito alilonalo kupitia masiku haya matukufu. Na hata Jumapili ya kesho kutwa dua yetu kubwa tutaifanya ndani ya haya masiku matukufu. Miongoni mwa utukufu wa masiku haya, msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema walfajri wa layalin ashri, anasema ninaapa kuiapia alfajiri na masiku 10. Wafasiri wa Qur'ani wanasema alfajiri iliyoapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile alfajiri ya yaumu Arafa, ya siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Lakini wengine wakasema alfajiri iliyoapiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fajru yaumi nahri, ni ile alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuishia kuziapia siku mbili, bali aliendelea akasema walayalin ashri, na ninaapa kuyaapia masiku 10 yote. Sasa ulama tafsiri wanasema wala yuqsimu Allahu illa bi'adhaimil umuri innal adhaima kufuha al'udhamau. Wanasema Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa yale anayoyaapia ni matukufu, kwani vitu vitukufu kiboko yake ni watu watukufu. Kwa hiyo ukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliapia jambo, basi jua jambo hilo ni tukufu. Sasa ameapia masiku haya 10, na sisi tuko ndani ya haya masiku 10. Na leo ni siku ya Ijumaa, ni vitukufu viwili vimekutana. Kitukufu cha kwanza ni siku ambayo iko ndani ya yale masiku 10 yaliyoapiwa na Allah. Lakini pia leo ni siku ya Ijumaa, siku kubwa kwa Waislamu, ni siku ambayo ndani yake kuna saa ya majibu. Siku ya Kiyama, siku ya Ijumaa itatukuzwa hata siku ya Kiyama yenyewe. Yaani tayari watu wamekusha kufa, wamefufuliwa, wamehesabiwa, walokwenda motoni wameenda motoni, Walokwenda peponi wameenda peponi, bado siku ya Ijumaa itatukuzwa. Hii sio siku ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alulama, anasema ahlul janna yazuruna Allah ta'ala kula yaumil jumaa, watu wa peponi watakuwa wakimtembelea Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya Ijumaa. Kisha Allah atakuwa anawaambia tamannau alayya ma shi'tum, tamanini kutoka kwangu vile mnavyovitaka. Fayaltafituna ila alulamai fayaquluna madha natamanna, watu wa peponi watakuwa wanawageukia wanawazuoni kisha wanawauliza tutamani nini? Wanawazuoni wanawaambia tamannau alaihi kadha wa kadha, tamanini kwake jambo kadha wa kadha wa kadha. Fursa hii itakuwa inapatikana siku ya Ijumaa, kuonyesha kwamba siku ya Ijumaa ni siku bora katika maisha haya duniani hata maisha ya akhera. Mimi nilikuwa nataraji siku ya Ijumaa kama ya leo, huu ukumbi ungekuwa unajaa kama vile unavyojaaga kwenye dua kubwa. Siku ya Ijumaa sio siku ya kukosa, lakini siku ya Ijumaa ni siku ambayo tumeipanga, tutakuwa tunaomba dua ya taaliful qulubi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aziunganishe nyoyo kwa mapenzi. Na tunaposema aziunganishe nyoyo kwa mapenzi, si kwa mke na mume tu au kwa mtu na mchumba wake. Hakuna asiyohitajia mapenzi katika kila kitu, hakuna asiyehitajia. Wapo ambao ni wafanyi biashara, wanahitaji mapenzi kwa wateja wao, wapendwe na biashara zao. Wapo ambao ni wafanyakazi wameajiliwa, wanahitaji mapenzi baina yao na mabosi wao ili wadumu katika kazi zao. Lakini wapo ambao wamechumbiwa, wana wachumba wao, lakini uchumba unasuasua, yani kunakuwa kuna lakna katika kulubi, katika nyoyo za wachumba wao. Hii ni fursa ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aunganishe nyoyo. Lakini wapo ambao wanapenda kuishi na majirani zao, watu ambao wanapenda kuishi na majirani zao vizuri. Manake miongoni mwa starehe anazoweza kuzipata mtu ni kuishi vizuri na jirani yake. Siku ya leo ni kuitumia wewe kumwomba Allah jirani zako wakupende, uishi vizuri na majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalatha man kunna fihi min saadati dunya, mambo matatu mtu akiwa nayo basi amepata wema wa dunia, kapata starehe ya dunia. Mtume alipoyataja haya mambo matatu akasema, la kwanza kabisa almaskanul wasa, uwe na nyumba yenye nafasi. Mtu mwenye nyumba yenye nafasi amepata wema wa dunia, akapata starehe. Sio unakuwa una nyumba kama choo Yaani wewe ukitoa ushuzi tu jirani anasikia. Nyumba kama choo, manake umebanana. Kulia yuko jirani yako, kushoto yuko jirani yako, mbeleni umebanwa, yani wewe umewekwa katikati. Sasa miongoni mwa mambo mema, miongoni mwa starehe za dunia ni mtu kupata maskani yenye wasaa. Sawa sawa, eh? Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aljaru salihu, ni kupata jirani mwema. Na jambo la mwisho, walmarkabul hayinu, upate usafiri mdogo. Unakuwa una crown hivi ya kutembelea angalau. Umepata starehe ya duniani. Mahalu shahidi ninapopakusudia mimi, aljaru salihu, kupata jirani mwema. Sasa leo ndio siku ambayo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aunganishe moyo, aunganishe nyoyo za majirani zako kwako wewe, zikuelekee, zikupende, uishi kwa raha. Ukikohoa tu jirani una shida gani? Ndio mambo ambayo tunayoyatarajia sisi. Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nuru. Miili yetu imekosa nuru, imefifizwa miili yetu, imma na miguso ya kishaitani, imma na miguso ya kichawi, miili yetu imefifizwa na hasadi za watu, vijicho vya watu, hatutajiki, hatuonekani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo ajaalie nuru katika miili yetu, arejeshe mivuto katika miili yetu. Ndio maana inafikia wakati tunamwambia Allah, jaalia mbele yetu nuru, nyuma yetu nuru, kuliani kwetu nuru, kushotoni kwetu nuru, juu yetu nuru, chini yetu nuru, kwenye kila jambo letu tunaloliendea, Mwenyezi Mungu jaalia nuru. Tunamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Ijumaa, lakini ndio siku ambayo tunatoa dawa ya bure kabisa. Hakuna ubaya kutumia dawa, tunaruhusiwa kutumia dawa lakini pia dawa hiyo inaambatana na vyamba jengo. Hakuna makosa kutumia dawa inayoambatana na chamba jengo. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote ambalo limefanyiwa utafiti kisha likafanyiwa majaribio, watu wakanufaika nalo, ndio tiba yenyewe. Ndio maana tunakuwa tuna malighafi ya yai inawekewa majina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya dua maalumu kisha tunahitimisha na dua ya kumkum ya habibi. Unakwenda ile dawa uliopewa unatia kwenye maji yanayotosha kuoga mwili mzima, unapasulia na yai mle, unavuruga kisha unakoga maganda yake, kwa sababu yana asmaullahi alhusna, unatia kwenye moto unajifukiza. Ukifanya hivyo angalau kila wiki utaona mambo yanavyokwenda kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku muhimu sana kuihudhuria, kwa sababu ni siku ya kipekee, lakini tunafanya jambo kubwa sana. Lakini mbele yetu kesho kutwa nakusudia tuna dua kubwa ambayo nimekuwa nikielezea kila siku, inaitwa Dua Dhinnuni alayhi salam. Ni dua ya Dhinnuni. Dhinnuni ni nabii wa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayefahamika kwa jina Nabii Yunus alayhi salam, anaitwa Dhinnun. Sasa kwa nini imeitwa Dua Dhinnuni? Nabii Yunus alimezwa na samaki. Alipomezwa na samaki, kisa ni kirefu, samaki yule akaenda mpaka kwenye lindi la bahari kule chini kule. Yunus kuna maneno aliyoyatamka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah akamsikia, akampa ilhamu yule samaki, kaogelea mpaka kwenye uso wa bahari, kisha kaogelea mpaka ufukweni, kenda kumtema kule. Kaokolewa kwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mimi naamini tunakwenda kuokolewa na Allah kutokana na maradhi tulionayo kupitia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tusemeni amin. Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kurekebisha uchumi mgumu tulionao kupitia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tusemeni amin. Allah anakwenda kuturekebishia biashara zetu, ndoa zetu, mahusiano yetu, kazi zetu, ahadi zetu zinakwenda kutimia kupitia dua iliyonyambuliwa kutoka kwenye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tusemeni amin. Dua hii tunaisoma kesho kutwa. Ni dua ambayo ina maandalizi, na maandalizi yenyewe ni kila mmoja kuipata dawa ya zinguo. Hii dawa tumeigawa takriban mwezi sasa, na ukiipata hii dawa unairejesha kwenye asili ya mwanadamu. Tusikilizane vizuri hapa. Kwanza, dua yenyewe inatumika sana kwa ajili ya zinguo, na hii dawa tulokugawia na yenyewe ni dawa ya zinguo, isipokuwa ukipewa dawa hii unairudisha kwenye asli ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum, kutokana na ardhi tumekuumbeni nyinyi, kutokana na udongo tumekuumbeni. Wa fiha nuidukum, na kwenye huo udongo tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye huo udongo tutakutoeni mara nyingine. Asli ya mwanadamu ni udongo, na hata dawa hii imechimbwa kutoka ardhini, kama ambavyo wewe chimbuko lako ni ardhi.
Lakini baada ya kuwa imechimbwa, imeandaliwa, ikawa katika hali ya unga, ukapewa wewe, unairudisha tena kule kule ilikotoka ardhini. Lakini baada ya siku kadhaa unaichimbua tena, inakuja hapa, inaungana na dua ya zinguo inayoitwa dua udhinnuni. Dawa yenyewe ni zinguo, lakini pia dua ni nini? Ni zinguo pia. Ni vile vile mwanadamu katoka kwenye udongo, anarudi kwenye udongo, atatolewa tena kwenye udongo siku ya Kiyama. Ndivyo ilivyo dua, imechimbwa ardhini, dawa hii imechimbwa ardhini, lakini inakuja kurejeshwa ardhini kama ulivyofanya. Na kesho tarehe 23 unaitoa, tarehe 24 unakuja nayo hapa. Kuna baadhi ya matatizo hayatibiki tena, haswa hasa haya matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza. Nguvu za giza ni uchawi, mashetani, hasadi, vijicho. Wakati mwingine matatizo haya hayatibiki mpaka mwanadamu atibiwe na tabia ya maumbile yake. Ndivyo tunavyokwenda kufanya. Mwaka jana, wallahi nakuapeni kwa jina la Allah, na niko katika saumu. Mwaka jana karibia na dua kama hii, nimewahi kufuatwa mimi na watu wanne wanashtakia matatizo private kule. Mmoja ananiambia, shekhe, mimi nikifika nyumbani kwangu tu kifua kina banana, nahisi ninakosa pumzi, kuna vitu vinanitembea mwili mzima, kama nimemwagiwa ndoo ya sisimizi, lakini nikijikagua sioni vinavyonitembea, na banana kweli kweli, nahisi ninakosa pumzi, sina raha na nyumba yangu. Lakini nikienda hata kwa jirani, hiyo hali mimi siisikii. Hakuna cha sisimizi wanaonitambaa wala kifua kunibana. Nikamwambia hiyo ni sihiru muallaqu bil makani, ni uchawi uliofungamanishwa na eneo maalumu, kwamba huyu bwana tunamroga, lakini uchawi huu mateso yake awe anayahisi pindi atakapokuwa kwake. Na mara nyingi mtu anafanyiwa uchawi kama huu ikiwa watu wanataka kumhamisha akimbie nyumba. Sasa nikamwambia, pamoja na kwamba wewe umekuja private hapa, naomba chukua dawa ya zinguo, kaizike dawa hiyo. Ukishaizika ifukue, njoo nayo siku ya dua ya zinguo. Ununue na dawa ya zinguo la juu na la chini, uinunue hiyo dawa ukachanganye na hiyo dawa uliozika, tumia kwa muda wa siku 7. Hayo unayoyahisi utoyaona tena. Nikampa maelekezo hayo na kweli akafanya. Akachukua dawa ya zinguo akazika, na kweli siku ya dua ya zinguo akaja nayo, akachukua na dawa ya zinguo la juu na zinguo la chini akachanganya. Tukamwelekeza tumia kwa uji au kwa maziwa freshi. Ndani ya siku 7 hakuna sehemu anayoipenda kama nyumbani kwake. Hakuna hata sisimizi mmoja anayemtembea kwenye mwili wake. Na alikushahangaika huyu, ananiambia nimemaliza waganga na waganguzi, shekhe, nimepoteza pesa na mimi ninakuja kwako kama kujaribu. Lakini kilichomsaidia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni hii dua ya zinguo, dawa ya kuzika na dawa ya zinguo la juu na chini. Mpaka tunavyosema hivi leo hana matatizo ya aina yoyote. Lakini kuna mwingine aliniijia anashtakia kwamba hampendi mumewe, yaani hakuna kiumbe anayemchukia katika uso wa ardhi kama mume wake, na akimsogelea tu anahisi anatoa harufu, mfano wa harufu ya beberu, kama beberu la mbuzi hivi linavyotoa harufu, ndivyo anavyohisi. Yaani wakati wowote yeye anatamani apewe talaka. Tukajaribu kuhojiana naye, kuna baadhi ya ndoto akawa anaziota, kuota anashiriki tendo, kuota ananyonyesha, kuota anajifungua, Kuota yuko baharini, kuota anapaa, tukabaini kwamba yeye ana jini ashiki. Anasema shekhe, huyu jini ashiki nimetembea sana, nimetibiwa sana, kuna wengine wananiambia ishatoka. Mimi nikamweleza huyo bado yupo jini ashiki. Tena miongoni mwa maelezo ya ziada anasema hata nikifanya tendo la ndoa kwanza sina hisia, lakini nikifanya nahisi maumivu. Nikamwambia ni atharu min athari jini ashiq. Hayo ni madhara miongoni mwa madhara yanayosababishwa na jini ashiq. Kwa kuwa tatizo lako ni sugu, pamoja na kwamba umekuja private, hebu jitahidi, chukua dawa ya zinguo. Kuna matatizo mengine hayaponi, hayatibiki mpaka uzinguliwe. Chukua dawa ya zinguo, nenda kazike. Ukishamaliza kuizika, izikue, njoo nayo kwenye dua ya zinguo. Chukua na dawa ya zinguo la juu na chini, changanya na dawa yako uliozika. Hebu tumia kwa kunywa, tumia kwa kutia kwenye mafuta ya zaituni upake, changanya kidogo na ubani, jifukize. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Yale unayoyahisi ya kumchukia mume, yale unayoyahisi ya mumeo yuanuka, maumivu unayoyapata wakati unashiriki na kukosa hisia, wallahi biidhnillah yataondoka. Ndivyo nilivyomwambia, akafanya kama nilivyomuelekeza. Hivi tunazungumza, hakuna cha jini mahaba, hakuna cha kusema anakosa hisia anapata maumivu, hakuna cha kusema kwamba yuamchukia mumewe. Wanaishi maisha mazuri, na wakati huo walikuwa na watoto wawili, hivi tunavyozungumza wana watoto wanne. Maisha yanaendelea raha mstarehe. Kwa nini? Man asaba tariqa wasala wa man akhtaa tariqa dhalla. Ukipatia njia utafika kule unakokwenda, ukikosea tu huwezi kufika unakoendako. Swala hili katika matibabu pia liko. Ndio maana jana nikasema kuna wakati mwingine matibabu hayataki nguvu, yanataka maarifa na akili tu. Unapita kwenye hizi njia ambazo tunazoelekeza utafanikiwa. Kwa nini usifanikiwe? Yaani hili zinguo tumewahi kumtibu mpaka mtu ambaye anaanguka kifafa kupitia zinguo tu hili. Maanake sio kila kifafa ni cha kibiolojia. Maanake kuna kifafa cha kibiolojia, umeme haufiki kwenye ubongo na ubongo hautoi mrejesho. Ikitokea hali kama hiyo, mtu anaweza kuanguka kifafa. Lakini kuna kifafa kinachosababishwa na mashaitani wa kijini, kama ambavyo kipo kifafa cha kurogwa. Tumewahi kuwasaidia watu wamehangaika na kifafa, kikizidi miaka 5 kimeshakuwa ni sugu. Lakini tumewahi kuwasaidia kupitia zinguo watu ambao wameishi na vifafa kwa miaka 10 wamesaidika kupitia tu dua ya zinguo, dawa ya zinguo ya kuzika ardhini, zinguo la juu na zinguo la chini. Walipofuata utaratibu tu wamepona. Yupo ambaye alikuwa anaanguka kwa mwezi mara 3. Sikwambii eti ukifika mwisho wa mwezi ndio anaanguka. Kwa mwezi anaanguka mara 3. Na ulipopita mwezi wa kwanza akadhani ni jambo ambalo limetulia tu. Nikamwambia hesabu na mwezi wa pili, napita mwezi wa pili, pita mwezi wa tatu. Hivi tunavyozungumza mwaka mzima haanguki kifafa. Mwaka mzima ni mzima bukheri wafa baada ya kushiriki dua ya zinguo. Sasa wewe ambaye utadharau kuchukua zinguo la juu na zinguo la chini ukachanganya na dawa ya zinguo uloizika, wallahi utakuja kujilaumu sana utakapowaona wenzako wanafanikiwa. Zinguo kama hili tumewahi kumfanyia mtu private, sio kwa gharama ya bure kama unavyofanyiwa wewe. Tumewahi kumfanyia mtu private, tena alikuwa anakaribia kuzeekea nyumbani huyo mtu. Alikuwa anakoga maji anateremka vizuri, lakini sasa makunyanzi yashakuwa mengi mwilini na yeye anaihitaji ndoa kwa udi na uvumba. Akaja, mimi naitaka private hiyo, tumemfanyia. Haamini, kaolewa kama vile alivyoolewa mtoto mwenye miaka 18, sherehe kubwa. Hivi anahangaikia uzazi tu kwa sababu hajakoma kwenye siku zake. Sisi tunamwambia tawakala ala Allah, Mungu anaweza akakujalia utapata uzazi, lakini kaolewa.
Na alikuwa anazeekea zinguo tu. Na kufanya peke yako ni gharama kubwa sana, kwa sababu huwezi kukafanyiwa mzunguko wote wewe peke yako, lazima utatoa gharama kubwa. Sasa hii leo si tunakufanyia bure. Kwanza dawa ya zinguo unapewa bure, dua ya zinguo itasomwa bure. Gharama yako wewe ni ndogo sana, ni kununua ile dawa ya zinguo la juu na zinguo la chini, ambapo sasa hiyo dawa ulioizika unakuja kuchanganya na hii dawa, ndio unaingia sasa kwenye matumizi. Sasa acheni ubakhili. Mtume anasema ittaqu shuha, ogopeni ubakhili. Inna shuha ahlaka man kana qablakum, ubakhili uliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Wa hamalahum ansafaku dimaahum, ubakhili ukawafanya wamwage damu zao. Ubakhili, mali ya bakhili inaliwa na mdudu. Kama hujaolewa, mdudu atakayekula utazeekea nyumbani. Kama ni mfanyabiashara, mdudu atakayekula mali zako wewe utakuwa ni mtu wa kudrop siku hadi siku, mpaka unajikuta wewe umekuwa ni asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini. Kwa sababu sio kila kitu lazima usaidiwe bure. Kuna vitu vingine vinahitaji gharama ndio viwe vizuri. Ukihitaji kila kitu bure utapata kitu kibaya. Kuna vitu vingine lazima unaingia gharama kidogo. Yaani mimi ninapokusaidia lazima na wewe ujisaidie. Usiwe mlaini utakunjwa kunjwa, na usiwe mkavu utavunjwa vunjwa. Hata jambo linahitaji uchangie kidogo, wewe unakuwa bakhili. Utamwona mwenzako anafanikiwa, watu wanapiga hatua, wewe uko pale pale. Mwenzangu ulifanya nini? Kumbe mwenzako maelekezo haya haya anayopewa yeye anakwenda kuyafanyia kazi. Sasa tunayo dawa tumeanza kuizindua jana, inaitwa zinguo la juu, zinguo la chini, inayochanganywa na hiyo dawa uliozika. Hii dawa mushtaqatu min shajaratil ajaib, imenyambuliwa, imezalishwa kutoka kwenye mti unaoitwa shajaratul ajaib. Huu ni mti wa maajabu. Kuna wengine wanauita shajaratul murinja, lakini wapo wanaoita shajaratul ghafi. Una majina mengi, na dawa ya aina yoyote ukiona na majina mengi ni kwa sababu ya utendaji kazi wake mzuri. Kuna wengine wanaita ruqyatul uluwiya wa sufulia, zinguo la juu na chini, wanaita hivyo dawa, zinguo la juu na la chini. Ni munasaba na hicho ulichokifanya wewe cha kuzika dawa ardhini na kuweka juu ya dari, ni munasaba. Wataalamu wanasema innaha shajaratun laisat adiya, mti huu si mti wa kawaida kama miti mingine namna ilivyozoeleka. Haithu yastati'u almughamiruna fakku mashakili sihiriya washaitaniya walhasadiya walainiya, kwa namna ambavyo mti huu waliofanya utafiti na wakabobea kuutafiti mti huu wameweza kutatua matatizo yanayosababishwa na uchawi, yanayosababishwa na mashaitani, hasadi na vijicho, yametatuliwa kupitia mti huu. Tena unaitwa shajaratul wataniya lidaulati limarati alarabiyati almuttahida, katika nchi za UAE, United Arab Emirates. Huu mti wanauita kuwa ni miongoni mwa miti ya kitaifa. Serikali inahamasisha waipande miti kama hii kulingana na faida zake. Idh tamliku qudratun ajibatun ala tahammuli aljadbi, tena ni mti ambao una uwezo mkubwa wa kuvumilia ukame, ndio maana inaota sana Mashariki ya Kati. Maa albayati sahrawiya alqahila, pamoja na kwamba maeneo mti huu unaota katika maeneo yenye jangwa, yenye ukame, lakini miti hii huwa inaota kwa wingi. Hata kupatikanwa kwake miti hii inapatikana kwa nadra sana. Ni mti ambao ukitumika vizuri kama tunavyokwenda kutumia, ni mti unabatilisha uchawi, ni mti ambao unaweza kufukuza mashaitani na athari zinazosababishwa na mashaitani, ni mti ambao unakwenda kufungua mafundo ya kichawi na madhara yanayosababishwa na vifungo vya kichawi, ni mti ambao unakwenda kuondosha nuksi na madhara yanayosababishwa na nuksi, ni mti ambao unakwenda kukuvua wewe vile vivuli ulivyovishwa vyenye giza vinavyofifiza nuru yako wewe.
Una matumizi mengi sana. Nikasema jana mti huu unatumika kivyote. Unaweza ukautumia kula, unaweza ukautumia kuoga, unaweza ukautumia kuchanganya na mafuta kwa ajili ya kupaka, unaweza ukautumia kufukiza. Na dawa kama hizo zipo. Jana nikatoa mfano. Huku kuna dawa inaitwa mkanya. Hii mkanya inanywewa lakini vile vile inaogwa. Kuna dawa inaitwa itarigula, inanywewa, inaogwa. Kuna dawa inaitwa mkurungu, unakunywa kwa ajili ya kuongeza damu, unakunywa kwa ajili ya kuzuia siku. Lakini vile vile unaweza ukachoba, unaweza ukachanganya na mafuta ukapaka. Sasa ukisikia dawa inatumika kivyote ni kulingana na ukubwa wake na wingi wake wa kufanya kazi na uhodari wake. Usije ukashangaa jambo kama hili. Na dawa kama hizi ni nadra. Wenzetu wataalamu wa kibiolojia huwa wanaziita mudhadatu lilhayawiya, ni kama vile antibiotic. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata ruqyatul uluwiya wa sufulia, dawa ya zinguo la juu na zinguo la chini kwa uchache sana. Jana tumeanza kuzitoa na leo hapa tutatoa, ila maelekezo kwa ukamilifu wake tutatoa siku ya Jumapili asubuhi, baada ya kuwa umekuja na ile dawa ya kuzika na dua imekushasoma, tutaelekezana kulingana na mtu kila tatizo lake alilonalo. Wenye maradhi tutawaelekeza wanatumia vipi, wenye nuksi wataelekezwa wanatumiaje, walofungwa tutawaelekeza wanatumia vipi, wenye kutaka waume tutawaelekeza, wafanya biashara tutawaelekeza. Hebu jizingue kwa utaratibu huu, halafu utakuja kunishukuru. Kwa inshallah leo pia tutatoa hizi dawa na ndivyo zinavyoelekea mwisho kwa sadaka shilingi 10,000. Kwa hiyo mnakaribishwa muje mchukue dawa hizi. Tumuombe Allah atusamehe madhambi yetu, lakini atujalie taufiki juu ya haya tunayoendea. Innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.